Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, in kuntum tuhibbuna an yuhibbakumullahu wa rasuluhu, ikiwa nyinyi mwapenda kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, fahafidhu ala thalathi hiswali, basi yahifadhini mambo matatu. Sidqil hadith, ukweli wa mazungumzo. Ikiwa wataka kupendwa na Allah, wataka kupendwa na mtume, jambo la kwanza kuwa mkweli katika mazungumzo yako, usiwe mtu muongo muongo. Wa adai amana, na uwe mtu ambaye unatimiza ule uaminifu wako. Watu wanapokuamini basi kuwa mwaminifu. Wa husni aljiwar, na uishi vizuri na majirani zako, uwe jirani mwema, usiishi na majirani zako vibaya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamalizia kwa kusema, fa in adha jari, mtu atakayemuudhu jirani yake, yamhul hasanati, kule kumuudhi jirani yake kunayeyusha yale mema yake, kama tamhu shamsu aljalida, kama vile ambavyo jua linayeyusha barafu. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo muhimu sana kwa Muislamu kuyahifadhi na kuyafanyia kazi. Ikiwa wewe unataka kupendwa na Allah, unataka wewe kupendwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi jambo la kwanza hakikisha unakuwa mkweli katika mazungumzo. Usiwe laghai laghai, usiwe tapeli lapeli, usiwe mjanja mjanja. Haya ni katika makosa ambayo hayakubaliki katika Uislamu. Na jambo la pili, kuwa mwaminifu. Watu wanapokuamini katika biashara, watu wanapokuamini katika mambo yako, watu wanapokuamini katika kila fani, hata kama ni mume umeaminiwa na mke wako, ni mke umeaminiwa na mume wako, kuwa mwaminifu, kuwa mkweli. Hii ndio itakuwa wewe itakutengenezea mapenzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Lakini pia uwe jirani mwema, usiwakere majirani zako, usiwaudhi majirani zako, usiwafanyie fujo, usiwafanyie vurugu, kwa sababu kumuudhi jirani kunayeyusha mema yako kama vile jua linavyoyeyusha barafu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupambe na tabia njema na iwe sababu ya kupendwa na yeye na kupendwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.